Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Of John. Behold, I stand at the gate and open and knock.
Mtu akiisikia sauti yangu
Should someone hear my voice and open the door, I'll come into him
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
and dine with him and he with me.
Anazungumzia mlango upi?
He's talking about the door, the heart.
Moyo kama lango. Hii mioyo ya wanadamu huwa inafunguka na hii mioyo ya wanadamu huwa inafunga.
The hearts of men normally open. These hearts,
Anasema nasimama mlangoni ninabisha.
it says, I stand at the door and knock.
Kuna saa anabisha kwa mahubiri, kuna saa anabisha kwa maonyo ya kiroho, anabisha kwa ndoto, anabisha kwa njia mbalimbali.
The time we knock with the preachings, it knocks with spiritual warnings. It knocks with the dreams. It knocks different ways.
Anasema ikitokea yupo atakayesikia sauti yangu akaufungua mlango wa moyo wake.
It says, if anyone hear my voice and open the door of the gate of the heart, ni habari mbaya.
This is a bad news. Unaweza ukawa umekuja hadi kanisani na Yesu Kristo ulimkiri na bado mlango wa moyo wako umefunga.
You can come to church and you confess Jesus, still your door is shut.
You don't accept correction.
Upokei maonyo,
You don't accept any changes in the realm of the spirit. You think you know everything.
upokee mabadiliko yoyote katika ulimwengu wa roho, unafikiri unajua kila kitu.
Kwani mimi kumsamehe ni lazima?
Is it a must for me to forgive him?
Manake nini? Ameamua kufunga moyo wake.
That means he has decided to shut the heart, to shut the heart.
Kufunga moyo wake. Moyo wa mwanadamu unafunguka na moyo wa mwanadamu unafunga.
The heart of man opens. The heart of man shuts.
Nikupe siri ya ajabu.
Let me give you a strange secret.
Hatari ni kwamba unaweza ukampa shetani nafasi ya kufunga ama kufungua, na unaweza ukampa Mungu nafasi ya kufunga ama kufungua.
The danger is you can give certain chance to open, to close, or to open. And you can give God chance to close or to open.
Unaniuliza evangelist, unamaanisha nini?
What do you mean, evangelist?
Hujasoma maandiko yanasema Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
You have read the scripture. God made the heart of Pharaoh to be hard.
Manake yeye mwenyewe akaufunga.
That means he himself, God, would shut it.
Naambia usione unyenyekevu ndani yako ili nikuue vizuri.
You won't have humility in order to kill you well.
Mungu ana funguo za mioyo ya watu.
God has key for open to people.
Kuna saa ukiona umefarakana na Mungu, achana na kutafuta watu, kamtafute Mungu mwenye watu.
Sometimes when you're against God, go and see God.
Ukipatana na Mungu mwenye watu, anakuja kukufungulia kwenye mioyo ya watu.
When you're reconciled with God, with people, then you'll open for people.